Fanya mazoezi, ila anafanya mazoezi anawaaga na wenzake ambao anafanya nao mazoezi, anawaambia leo mimi ndo nafanya mazoezi ya mwisho. Wenzake wanamuuliza mazoezi ya mwisho ya wapi? Anaambia mimi leo ndo nafanya mazoezi ya mwisho, mazoezi ya mwisho. Watu wengine wanamwambia wewe mama, acha kujitamkia hayo. Akafanya yale mazoezi, mwisho wa siku akaenda kulala kwenye kitanda. Alipolala kwenye kitanda akafa pale pale. Iko hivi, kuna watu wanaweza wakakutumia mapepo. Hivi wewe hujiulizi? Hapa nikisema niseme niite mtu ambaye hayupo, au tukisema piga pepo, utasikia kuna mtu pepo linalia ndani, linapiga kelele, linasema mnaniunguza, alafu baadaye mngesema nakuamuru toka. Ina maana pepo linaweza kukaa ndani ya mtu na likafanya chochote mpaka madaktari wakaamini ya kwamba huyu mtoto au huyu amefariki. Pepo anaweza akakaa ndani ya mtu na akakaa, ndio maana ukasema moto, ukashangaa mtu anajirusha anaenda mbali, afu asikii maumivu, alafu mkija kumwombea anakwambia mimi sikuwemo. Ina maana pepo linaweza likakaa ndani ya mtu likamuongoza mpaka kwenye mauti. Sio 2026. Ninapoongea na waonya mapepo kwenye ulimwengu wa roho, wakae mbali na mtu anayesikia maneno haya. Nawaonya, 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 nawaonya. Kuna